Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake.
Niseme kwamba tumekuwa tukijifundisha kuhusu God hates idolatry. And today I'm going to touch a topic that involves us. Na naamini kwamba tutabarikiwa. Na nikiweza tu kurejea kidogo, nilipeana mifano, examples, ambayo inaonyesha kwamba people ama watu wame reverse creation ikawa katika hali ya kuabudu sanamu badala ya Mungu. Kwa hivyo things that have been reversed and they have taken the place of God. Na nikapeana mifano kadhaa which I just mentioned, and then I mentioned for today's. I say demons, na nikafundisha satanism. I preached about power and pleasure, race. And last Sunday nikanena kuhusu money, nikanena kuhusu fedha. And today I want to speak about jambo lingine ambalo limechukua usukani na limefifisha wokovu wetu. Na hilo jambo ambalo limefifisha wokovu wetu limefanya tukawe watu wa kuabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu. And I want to speak today a topic that I've given a central spirit. Ama nimechukua ile topic nikaiweza kuweka kwa upana, nikaanza kusema ama nikasema, nikaipatia jina ambalo ni tradition beliefs ama traditional belief in Christianity. Yaani mambo ambayo yanahusikana na utamaduni na pia Ukristo. Kwa hivyo I want to speak about a central beliefs, mambo yanayohusika katika hali ya utamaduni, mahali ambapo tumetoka. Na kabla sijaleta hiyo, nataka kusoma kwenye kitabu cha Leviticus ambayo itatuongoza siku ya leo. Na ningetaka tusikie maneno yale unaposoma, na naamini kwamba tutaweza kubarikiwa. Leviticus, nataka nisome Leviticus 26 chapter ya pili kutoka mwisho. Leviticus 26 nitasoma kuanzia verse 1 na kuendelea, na tutajua tutabarikiwa. The Bible says, Leviticus 26, do not make idols or set an image or a sacred stone for yourselves, and do not place a carved stone in your land to bow down before it. I am the Lord your God. Nataka ushike hilo jambo katika njia pana. Verse 2. Observe my Sabbath and have reverence for my sanctuary. I am the Lord. Hii ni mambo ambayo nataka kuzungumza kuhusu a central belief. Nataka ushike maneno ya Mungu vile ninavyosema. And verse 3, if you follow my decree and careful obey my commands, I will send you rain in its season, and the ground will yield its crop, and the trees their fruit. Your threshing will continue until grape harvest, and the grape harvest will continue until planting, and you will eat all the food you want to live in safety in your land. I want you to see the promises the moment you obey God. Verse 6, I will grant peace in the land, and you will lie down, and no one will make you afraid. I will remove wild beasts from the land, and the sword will not pass through your country. Verse 7, you will pursue your enemies, And they will fall by the sword before you. Verse 8, 5 of you will chase 100. 100 of you will chase 10,000. And your enemies will fall by the sword before you. Somebody shout a big amen. Amen. Number 9, ama verse 9. I will look on you with favor and make you fruitful and increase your numbers, and I will keep my covenant with you. Oh, what a wonderful word. Verse 10. You will still be eating last year's harvest when you will have to move it out to make a room for new. Somebody shout amen. Amen. Biblia inasema kwamba hautasota ukitii. Verse 11. I will put my dwelling place among you, and I will not abhor you. Verse 12. I will walk among you and be your God, and you will be my people. The last one and not the least, verse 13. I am the Lord your God, who brought you out of Egypt, so that you would no longer be slaves to the Egyptians. I broke the bars of your yoke and enabled you to walk with heads held high. Somebody shout a big amen. Piga Bwana Yesu makofi hayo, ni makofi ya kiroho. Piga vizuri zaidi, kwa maana hiyo ni ahadi yako. Hallelujah. Today, I want to speak about another thing that hinders your breakthrough. Jambo ambalo waweza kuwa unafikiri kwamba unamwabudu Bwana, lakini wewe waabudu miungu. And today I'm going to speak about ancestral beliefs. Na hapa pia imeandika a traditional belief and Christianity. Now, kuna mambo ambayo nitaenda katika utaratibu ili tuweze kufuatilia neno hili. The Bible uses the word tradition in both positive and negative context. Biblia inapoangalia kuhusu Ukristo na utamaduni, kuna vile ambavyo imepeana katika hali ya positive kwa mambo yaliyo sawa, kwa mambo mazuri. Tradition Biblia imeishika katika positive, na pia Biblia imeshika to negative mambo ya tradition yaliyo mabaya. Ningetaka uweze kushika hiyo. So katika mambo positive tunaiona kwenye kitabu cha 2 Thessalonians 2 and verse 15. The Bible says, "So then, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the teachings we passed on to you, whether by word of mouth or by letter." Tunaona kwamba hapa Paulo anasema kwamba wafuatilie tradition ambayo ni positive, ambaye anasema stand firm and hold to the teachings we passed on you. Kwa hivyo kuna mafundisho ambayo unaweza kufundishwa, lakini ikawa yale mafundisho ni mafundisho mema, na Biblia imetuonyesha there is a positive way that we can hold tradition. And in the book of Mark 7, and I will read. Fungua nami kwenye kitabu cha Marko 7 tuone the negative. Mark 7, vile Biblia imeongea kuhusu tradition being in a negative way. Mark 7 from verse 1, the Bible says, the Pharisees and some teachers Of the law who had come to Jerusalem gathered around Jesus. I want you to see this. And saw some disciples eating food with hands that were defiled, that is, unwashed. The Bible says, verse 3, the Pharisees and all the Jews do not eat unless they give their hands to a ceremonial washing, holding the tradition, mark that, of the elders. When they came from the marketplace, they did not eat unless they wash. And they observed many other traditions, such as washing of cups, pitchers, and kettles. So the Pharisees and the teachers of the law asked Jesus, "Why don't your disciples live according to the tradition of the elders instead of eating their food with defiled hands?" Verse 6, he replied, "Isaiah was right when he prophesied about you hypocrites. As it was written, 'These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain. Their teachings are merely human rules. You have let go the commands of God and are hold to human tradition." And he continued, "You have a fine way of setting aside the commands of God in order to observe your own tradition." And verse 10, for Moses said, "Honor your father and mother, and anyone who curses their father or mother is to be put to death." But you say that if anyone declares that what might be even used to help their father or mother is Corban, that is devoted to God, then you no longer let them do anything for their father or their mother. Thus you nullify the word of God by your tradition that you have handed down, and you do many things like that. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Today, I want to speak about traditional beliefs and Christianity. Na tumeona kwamba mambo mawili yaweza kutendeka pale. Tradition zingine ziko na positivity na kuna traditional zingine ambazo hazina mambo mazuri, so they are negative beliefs when it comes to Christianity. And I want to speak about three, niseme nisiite three types of traditional beliefs. Kuna aina tatu ambayo ni imani ya kiutamaduni. And number one is belief that comes through tribe ama tribal belief. Kabila lenu linaamini namna gani? Kabila letu wa Kikuyu waliamini na Mungu wa Kirinyaga. Kwa hivyo kuna tribal. Na siku moja nilipokuwa ninafuatilia tribe za kabila ingine, kuna hii ilinifurahisha ya Wabaluya ambayo nilikuja kujua wakati wa amani inaitwa Bahangele. Bahengele. Bahengele na sisi kama ni githeri ama ni nini. Lakini ikawa kwamba the Bahangele ama tribe ya Waluya wako pia na mambo ambayo yanaenenda katika traditional beliefs. Number two, nimesema ya kwanza ni tribal, and number two ninaitwa the clan ama imani kupitia ukoo. Kwa hivyo tunatoka kwa kabila, sasa tunaingia katika ukoo wa kwenu. Kuna imani ya traditional ambayo inaletwa na ukoo wa kwenu. Ukoo wa kwenu unaamini namna gani? Sasa sio kabila, kabila ni vast, lakini mnapoingia katika ukoo, ukoo wa kwetu kuna ile ukoo inaitwa Agashiko, Angare, Agathigia. Ukoo unakuta kwamba ukoo wa kwenu unaamini nini? Hiyo ni imani ya utamaduni ya pili. Alafu ya tatu tunasema kwamba ni kitu ambacho kinaitwa Tuseme imani ya kikwenu. Sasa tumeingia katika the village, your home, imani ya kwenu. Kwa hivyo kuna mara tatu: tribal ambayo ni kabila, then kuna ile ambayo ni ukoo ambayo ni clan ya kwenu, alafu kuna ile ya kwenyu, mahali ambapo umetoka, wazazi wako imani yao ni gani? Na mambo haya matatu mara nyingi inafanya Ukristo uweze kung'ang'ana pamoja na utamaduni. Na leo nitazungumza jambo hili kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa hafifu kiimani kwa sababu wamechanganya Ukristo na mambo ya traditional, mambo ya ukoo wao, mambo ya utamaduni wao. Unakuta akiwa kanisani ni Mkristo, akiwa kwake ni Mkristo, lakini akiondoka akienda kwao, ibada inabadilika, anakuwa mtu mwingine tofauti. Kwa hivyo yule mtu anakuwa kwamba sio mtu ambaye aweza kusimama katika hali ya hili jambo. Na unakuta kwamba hili jambo la Ukristo na utamaduni halikuanza hivi karibuni. Na kama kuna kipindi kilikuwa kingumu na kilichofanya mpaka Yesu Kristo asulubishwe, ni wakati alipokuja kubadilisha utamaduni wa Uyahudi kulingana na sheria za Musa, na sasa Yesu ameleta Injili inayonena kuhusu neema. There was conflicting gospel, the gospel of Moses and the gospel of Jesus Christ. Na hili ndio jambo lilifanya apigane na Mafarisayo, Masadukayo, kwa sababu Yesu aliona unafiki mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwa napenda kufundisha kidogo Bible study, nasema kwamba nyakati za mwisho, wakati wa judgment, wakati ambapo hukumu ya Bwana itakapofika, kutakuwa na hukumu mara tatu. Akina Ibrahimu na waliokuwa katika Genesis na kuendelea kabla ya Musa, hao watahukumiwa katika conscience. Conscience ni inaitwa na Kiswahili nini? Hisia. Ama watahukumiwa katika mambo ambayo hisia zao ziliwaonya nao wakatenda. Na hata siku ya leo kuna watu wataweza kuhukumiwa kwa sababu ya conscience. Ulipotaka kufanya kitu, roho mwingine akakwambia unafanya vibaya, lakini ukakaidi roho wa mtu wa ndani, ukajikuta umetenda kwa sababu umekaidi. You overruled your conscience. Your conscience was saying no, but you have said yes. I want to say this, you will be judged because of your conscience. Wale wa kwanza watahukumiwa kwa sababu ya conscience. Wale waliotenda vyema, Mungu aliandamana na wao. Ibrahimu aliteuliwa. Alipoteuliwa, Mungu aliona moyo wake na akaambiwa, enda mpaka mahali nitakapokuonyesha, na akatoka na kaenda. Alikaa katika hali ya kumshukuru na kukaa vyema na Bwana. Hata akienda mahali pale aliweza kutii, na hata katika kutii kwake alikuwa mtu wa kukaribisha. Tunaona akikaribisha wale vijana watatu, kumbe ni malaika. The conscience of Abraham was good. Kuna wale wameadhibiwa, akina Cain. Their conscience was evil. Cain aliambiwa kwamba chunga, kwa sababu naona dhambi inabisha hodi, ukaweze kuishinda. So number one, there are people going, they are during the end time, they will be judged because of their conscience. And number two, there will be judgment of law. Kuna wale ambao watahukumiwa katika sheria. Musa alitoa amri 10 za Mungu, na pia Israeli ilipatiwa sheria. Kwa hivyo zile sheria, ungeivunja sheria, ilikubidi utoe dhabihu, umwage damu ya mnyama, na kama wewe ni maskini sana, Umwage damu ya njiwa. Kwa hivyo hukumu ya pili itakuwa hukumu ya sheria. Kwa hivyo kuna wale watahukumiwa na conscience na kuna wale watahukumiwa na sheria. Alafu ya tatu ni kizazi chetu. Tutahukumiwa katika hali ya grace dispensation, kukataa neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wale ambao wamesimama katika sheria, wamesimama katika tradition, na inapofika hapo kunakuwa na conflicting, kwa sababu Ukristo na tradition, kuna zile tradition positive, kuna zile tradition negative. Kwa hivyo ni wewe kujua chochote kitajiinua katika hali ya kupinga Ukristo wa kweli, hicho si cha Bwana. So kwa Kiingereza nataka kusema Christian are called to discern which tradition are beneficial and which hinder their faithfulness to Christ. Narudia tena, Christians are called to discern. So we need to discern which traditions are beneficial and which hinder their faithfulness to Christ. And you're supposed to know this, ya kwamba scriptures or Bible is ultimate authority. So traditions should not elevate ama should not be elevated more than the Bible. Kwa hivyo tunafaa kujua kwamba neno la Mungu ndio supreme. Kwa hivyo tunapochukua tradition tunainua sana, we elevate it more than Bible, then there tutakuwa kwamba sio Mungu tunaabudu, lakini tunaabudu sanamu. Kwa hivyo siku ya leo nataka niweze kuzungumza jambo hili kwa sababu kuna watu ambao imani zao zimewafanya wawe watumwa. Na tumesoma kwenye kitabu cha Leviticus 26 tukaona vile Mungu anasema kwamba tusiabudu miungu mingine iliyochongwa na wanadamu, tusiwe watu ambao tunainamia vitu ambazo zimechongwa kwa mawe. Na Biblia imetuambia kwamba tutakapo pia tii Sabato ya Bwana na kuifanya takatifu, baraka zimetajwa nyingi pale tumesoma. Na hapo mwisho mstari wa 13 inasema kwamba kwa sababu nyinyi mmekuwa watakatifu, na tazama kuna nira zimevunjwa. Kwa hivyo traditions zinavunja nira. I mean, Ukristo unavunja nira wa traditions. Kuna nira zinaandamana pamoja na traditional beliefs, na hii linaleta kwamba Ukristo unakuwa hafifu. Wengi wameteseka, kwa maana leo nanisikia, lakini ukitoka hapa unaambiwa kwamba ndiposa uweze kufanikiwa lazima ufanye jambo hili. Wengine wenyu mnaitwa nyumbani, mnapeleka watoto wenu nyumbani kwa sababu imeambiwa ndiposa ule mtoto aweze kufaidika lazima afanyiwe kafara kadhaa. Kuna zile vitu anastahili kufanyiwa. Kwa hivyo wewe mtoto amekuwa dedicated, tumemkabidhi kwa Yesu. Baada ya hapo, badala uache mtoto akae katika upako wa Bwana na akae katika maombi ambao ni imani yako katika Kristo, sasa umeitishwa mtoto wako tena, ameenda kufanyiwa dhabihu ingine ambayo ni traditional. Na ikifika pale unakuta kwamba wengi, I can tell you this without fear of contradiction, wanaofuata mambo ya traditions, nimeona kwamba maisha yao mara nyingi inakuwa na confusion, watoto wao wanakuwa na confusion, na unakuta kwamba because of kushikilia mambo ya tradition, unakuta kwamba wamepatiwa limitation, kuna mahali hawezi kupenya. Traditions zimefanya watu katika makabila fulani wasijenge kwao.
Kwa maana ukijenga kwenu, tradition ya kwenu inasema hauwezi kufaulu, utarogwa. Kujenga ni shida. Na ndiposa nilishangaa siku moja nilipokuwa nimetoka Nairobi nikielekea safari ya kwenda via Rift Valley, Western, nikiteremuka nikakuta kwamba kuna sehemu zimefinyika. Nikakuta kuna watu wanakaa mahali pa kufinyiliwa. Nilipotoka Kenya nikienda upande wa Tanzania, nikifika Namanga nikaona Kenya yetu ina maendeleo, Wamasai wetu wako na maendeleo, magari za kwetu ziko na maendeleo. Nilipovuka mpaka ule nikakuta watu wako na tradition, lakini umasikini umekuwa mwingi. Watoto wao wako kwa barabara wakiomba magari ikipita. Nilipofika kwa mji nikakuta mpaka mji ambao unaheshimika, kuna nyumba za makuti, kuna nyumba za matope. Huwezi kajua kwamba hey, kuna roho zimefinyilia because traditions hinder. Na hata hapa kwetu Kenya, wale ambao wako na utamaduni katika sehemu zingine katika nchi yetu, wengi katika pwani, wengine unakuta huku katika upande wa magharibi, unakuta kwamba wale ambao wameshika tradition, umasikini umekuwa mwingi kwa wale watu, hawawezi kuendelea kwa sababu traditional imekuwa ni hindrance. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wamekaa katika limit, lakini mahali ambapo injili imeingia, Bwana Yesu asifiwe, mahali ambapo Yesu anahubiriwa, mahali ambapo Mungu anatukuzwa, unakuta kwamba katika kikao kile, katika mji ule, kuna mabadiliko inapatikana. And let me tell you, being a pastor, naweza kuambia kwamba Mungu amenituma katika area zingine ambazo nilikuwa nafanya uinjilisti, sio uchungaji sana. Na ikawa kwamba kwa maana niko katika sehemu hiyo, ninaingia nakuta mahali ambapo watu wameshika tabaka za tradition. Wale watu wanafanya mambo kiutamaduni sana. Wazee wamekaa kiutamaduni, wanapiga muratina kiutamaduni, wamama kiutamaduni, watoto wao wanatahiri kiutamaduni, wanafanya mambo ya kindani. Ukitazama, nilipokuwa katika ile makao, nikaona kijiji kimefinyika, watoto wake wamefinyika, naye Mungu akasema tupige injili mahali pale. Nikawa tunapiga injili kwa sababu ilikuwa ni nchi ambayo ingefaa kuendelea, lakini utamaduni na kukosa injili kumefinyilia. Now let me tell you, tulipiga injili kule, tulifanya uinjilisti pale, makanisa akafunguka sehemu ile. Juzi nikienda kutembea Nanyuki, tulipitia mahali pale na mke wangu, tukaona development za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wameketi chini ya upako wa sauti hii ambao wamefinyika, sio kwa sababu wanastahili kufinyika, lakini wamefinyika kwa sababu wameshikanisha Ukristo na utamaduni. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapatia hadithi ya ndugu mmoja ambaye ameokoka vizuri, baba yake na mama yake wakaitisha mke wake, wakaitisha watoto kwa sababu ya ukoo wao, ama niseme nyumba yao, ukoo wao wametengeneza mtu ambaye ni kama mganga, daktari mitishamba, ambaye lazima aombee jamii ama ukoo wote ubarikiwe. Kwa hivyo wakati ambapo yule kijana alijua kwamba utamaduni huo ni wa kumrejesha nyuma, nimwite mzee mchanga, alikuwa na watoto watatu, na akajua kwamba hii ni ya kumrudisha nyuma, na akajua kwamba akichukua hatua hiyo atakuwa anadunisha wokovu wake na atadunisha imani yake katika Yesu. Na akajua yule mtu anapokuja, anakuja na vitu zake, amebeba makarabash, anakuja kunachinjwa kuku, anamwagia watu damu ya kuku, mara kunachinjwa mbuzi, mara wanakuja wanamwagiwa, inatolewa ile iko pale katika intestines, inachanganywa na damu, Wanapigwa nayo, mara wanachanwa, alafu kisha wanaambiwa wamepata dawa, watoto wamebarikiwa. Akasema najiondoa kwa mambo haya. Na mzazi wake alikasirika na akasema, kama hutafanyiwa mambo haya wewe hautakuwa mtoto wangu. Na akafanya ni kama anamlaani. Lakini yeye na pia babake akazidi zaidi, akamwambia, na majina ambayo umeita watoto wangu wako usiwaite majina ya kwetu. Kwa hivyo ilibidi abadilishe majina, akaweka majina mengine watoto wake ya kibibilia. Na akasema hata hama, alikuwa anakaa hapa Mlolongo, sijui kama yuko pale bado, sijamuona kwa muda. Na akasema hata enda nyumbani kwa sababu ya mambo haya. Baba yake amempiga break. Sasa ndugu wale ambao wanatii baba yao wote walipeleka wake zao, wakapeleka watoto wao, na tambiko ikafanywa ya kuweza kuachilia chini ulinzi wa madawa kwa familia zao. Lakini yeye akakaa Mlolongo na akakataa, kwa sababu yeye anaamini Yesu Kristo. To cut the long story short, baada ya miaka mingi waliofanyiwa tambiko ya kitamaduni maisha yao yalifilisika. Hakuna anayesaidia mzazi wake, hakuna anayeweza kusaidia hata mama yake akiwa mgonjwa. Mama yake akiwa mgonjwa alisaidiwa na huyu ambaye ameokoka. Siku moja babake akagojeka sana, akagojea kwa sababu alikuwa amesema simkaribie, na ikawa kwamba atagojea aone ndio atakavyofanya wale watoto wake watiifu wa tambiko. Wakajaribu kuita mganga, wakajaribu kufanya mambo yote, kwa maana ni imani ya baba. Wakajaribu, wakajaribu, lakini akazidi kudhoofika. Na ikawa kwamba siku moja akati amedhoofika, akifika mahali anasikia kabisa ni kama uhai unataka kumuondoka. Akasema, kabla sijaga niteni yule kijana wangu, yawezekana pengine Mungu wake anaweza kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake akapiga simu akamwambia, baba yako amekutumania kuja. Na akasema kwamba ataenda peke yake ajue ni sababu gani. Yeye alitii. Na akaenda akakuta baba yake. Alipomkuta akamkuta bila amedhoofika, akashikwa na huruma na akalia. Na akamwambia, babangu, mbona imefika kiwango hiki? Nilikwambia ya kwamba miungu yenu haina nguvu. Nitakuchukua, nitakupeleka kwa daktari na tutaomba na mchungaji wangu na utakuwa mzuri. Na akachukua baba yake, kwa maana ndiye alikuwa na gari kwao, hao wengine wote ni kufinyika. Akampeleka hospitali nzuri, madaktari wakamwangalia, kukafanyika ibada katika nyumba yake. Mchungaji akaombea baba yake na akamwekea mikono na akanena maneno ya uponyaji. Now listen to this. Baba yake ambaye uhai ulikuwa unamuondoka akarejea na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Alipopona sasa, yule jamaa alikuwa anatolea ushuhuda, anasema aliita ndugu zake wote, sasa sio kwao, kwa ndugu ya huyu ambaye amemkiri Kristo. Akawaambia, tukutane kwa ndugu yenu fulani, na wakaambiwa mkuje pamoja na wake zenu na mkuje pamoja na watoto wenu. Akafikiria pengine ni neno la mwisho anakuja kuambia. Walipofika wakakuta mzee amefurahi na amepona. Na hapo ndipo alitoa ushauri na akasema, vile nilivyofikiria si kuwaongoza vizuri. Kutoka siku ya leo nataka muende katika imani ya ndugu yenu. Kuna Mungu aliye na nguvu kuliko Mungu wetu wa utamaduni, kwa maana nimepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mambo haya kwa sababu Ukristo na utamaduni hufika mahali zinagombana, zinagongana, na unakuta kwamba katika hali ile unakuta kwamba watu wanakuwa dhaifu kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanyika. Now, let me just go a little bit deeper katika dakika ambazo zimesalia. Niseme kwamba kuna mambo ambayo Biblia inasema kuhusu tradition, na hii nitasoma katika Biblia. Fungua kwenye kitabu cha Deuteronomy. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 18. Tusikie vile neno la Mungu linasema kuhusu A tradition, uone vile mambo alikuwa anafanya katika tradition, and this even happened today. The Bible says, wacha nianze mstari wa 9. When you enter the land the Lord your God is giving you, do not learn to imitate the detestable ways of the nations there. Wacha kwanza nisifanye nifike hapo, ya kwamba kuna watu ambao Mungu atawainua. Na hii nazungumza kwa sababu Wakenya wengi wame backslide. Wanapotolewa katika nchi ya Kenya, upatiwe ticket uende ng'ambo, upatiwe ticket uende katika nchi nyingine ya Afrika, unakuta kwamba nchi hiyo iko na traditions na wamekaa katika traditions za zile nchi. Na kuna Wakenya wengi, Bwana Yesu asifiwe, kuna Wakenya wengi wame backslide kwa sababu they want to dwell in that land, they imitate the traditions of that land, wanakaa. Na hapa ndipo napendanga kusema mimi niko na mzee wa Baraka, huwa ananisalimia every now and then, anaitwa Mzee Cheruiyot, is one of the elders of this church, as is the elder of the other church that he ministers in kwa huko nyumbani. Hii ndio maneno Cheruiyot aliniambia, Mzee Cheruiyot aliniambia, "Pastor, because I know one day God will open doors for you and you preach even out of this nation." Specifically, aka-emphasize America. Pastor, if you go to America, there are preachers from Kenya ambao walipoenda Amerika wakaona wale wahubiri wa Kenya wako kule wanahubiri na ka t-shirt na ka jeans. Ni pastor lakini anahubiri na ka t-shirt na ka jeans, na si makosa, ni tradition yao. Akasema wengine mapastors kutoka Kenya walipoingia pale wakakuta wachungaji wa ile wazungu wanahubiri kama hawataki their shirt. Shati iko nje, amevaa bagi, amevaa malimo zinaitwa ni nini hizo viatu za sport? Simunitajie Reebok. Hizo maviatu mnaitanga sijui ma whatever, kuna ile jina ya Kisheng. Kwa hivyo anakuta pasta pale anahubiri na t-shirt iko out, shirt iko nje, amevaa viatu, na sisemi kwamba ameanguka, ako sawa, kwa sababu ni tradition yao. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ukifika pale pastor, the way you are and the way I've known you, ukienda pale make sure you wear your suit. Vaa suti yako vizuri, vaa your tie, go a smart pastor. Don't follow what they do on that land. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati ambapo nakuja kuwaletea, na ndiposa nakuta hata wale wazungu wakiletwa Kenya, especially wale missionaries, unakuta wale wasichana, because in America they are used to miniskirt, handkerchief skirt, na wako very comfortable na hawana shida. Wewe uko na shida, wao hawana, lakini wanaambiwa wakishuka kwa ndege, you are missionaries and you are preaching to Africa. These people you cannot preach them wearing the way you are wearing. Lazima utavaa either trouser ama uvae nguo mrefu. Na ndiposa nakuta wale missionaries wakikuja Kenya kwa mara ya kwanza wanavaa skirt. Sio wengi wanajua skirt, lakini wengi wanavalia hapa Kenya kwa sababu lazima wavae katika mtindo ambao utalete mvuto na imani katika Bwana. Lakini kuna wale akiingia katika nchi za Afrika wanabadilisha. Na hapa ndipo Mungu akanena kwenye kitabu cha Deuteronomy, when you enter. Na kabla nisome pia nirudi nyuma kidogo. Wengine wengi mtaajiriwa. Niliona Waafrika wengine wakiajiriwa na Wahindi wakati ambapo wanafanya ile Krishna Hashi Hoshana Shina, wale Krishna ile yao, unakuta kwa sababu wameandikwa na Wahindi, sasa hata wafanyikazi wanapatiwa mark, wanaenda kwa barabara akisema Hare Krishna Hare Krishna, kwa sababu alipoandikwa ndiposa afiti, ilibidi abadilishe tradition. Kuna watu wameajiriwa, umeajiriwa katika hiyo boma, umeajiriwa katika hiyo company, umeajiriwa katika hiyo kazi, umeajiriwa katika Wahindi, Wazungu, wa Egyptians, mention them. Na unakuta kwa sababu wako na tradition hata warrior. Kwa hivyo sasa hata wewe ili ufiti, Unaanza kubehave kama wao, haujulikani. Bwana Yesu asifiwe. Haujulikani kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni Muhindu, kwa sababu una fit kwote. I want to say this. The Bible says, when you enter, Deuteronomy 18 verse 9, when you enter in the land the Lord your God is giving you, do not learn to imitate the detestable ways of their nations there. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughters in the fire. Kwa maana ilikuwa ndio tabia yao. Who practices divination or sorcery, interpret omens, engages in witchcraft. Maneno hayo nafikiri umeyashika. Verse 11. Or cast spells, or who is a medium or a spiritist, or who consults the dead. Anyone who does these things are detestable to the Lord, because these are the same detestable practices the Lord your God will drive out those nations before you. You must be blameless before the Lord your God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niendelee verse 14. The nation you will dispossess, listen to the nation you will dispossess, listen to those who practice sorcery or divination. But as for you, the Lord your God has not permitted you to do so. Somebody shout amen. Kwa hivyo waliambiwa mtakapoingia katika nchi nitakaowapatia, hao ni Wanaisraeli, na wakaambiwa kuna mambo lazima itabidi mwache. And the same word goes. Mtakapojishikanisha ama mtakapookoka, mtakapoingia katika maagano yangu mimi nikiwa Mungu wenu, mtakapokuwa mmeokoka, mmekaa kama Wakristo ambao wameokoka, kuna mambo lazima hamtajihusisha nayo. Walikuwa wana sacrifice their sons and their daughters. Kwa hivyo kuna wale ambao traditional zao zinafanya lazima waue. Hata hapa Kenya kuna wale wakizaa mapacha lazima mtoto mmoja uawe ama wote wawili. Wanasema mapacha ni kama mkosi, lakini wajui mapacha ni baraka, kwa sababu hata Yakobo na Esau walikuwa mapacha, hawakuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kwamba walikuwa wanatoa kafara binti zao. Kuna watu ambao mpaka wa leo wanatoleshwa kafara. Kuna tradition ambayo na mtu ameokoka lazima atoe kafara mtoto wao wa kwanza. Na unakuta kwamba kuna wale ambao kafara lazima zitolewe kama sio mtoto mnyama. Akaambiwa kwamba mtakapoingia katika nchi ambayo nimewapatia, ulipoingia katika wokovu ambao Mungu alikupatia, kuna mambo ambayo hustahili kufanya, na mambo haya ni haya ambayo Biblia imesema vizuri. Inasema kwamba tusiige mifano yao, tusitoe kafara watoto, wala tusifanye mambo ya divination or sorcery, interpret omens, engage witchcraft, mambo kama haya, or cast spells, who is medium, or spiritism, or consult the dead. Kumbukumbu la Torati. Sote tunasomea na Kiswahili. Najua Biblia yangu iko na yote, ndiposa maneno haya muelewe. Inasema hivi, tusiige. Mstari wa 10, isionekane ama asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye ama binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri Wala msihiri. Mambo haya yako mpaka siku ya leo. Unakuta Wakristo ambao wanatoka kanisani. Nilionyeshwa na ndugu yangu mahali hapa Nairobi, karibu na zimamoto pale area hiyo, maina ile area ya baba yako inaitwaje? Ile ya Mugo, ile area inaitwa nini? Sauti. Koja. Ndugu yangu akaniambia kuja pasta uone wale ambao hawana Mungu vile wanashindana wakifanya. Wao wameelewa katika Ukristo, mambo mengine hawawezi. Akasema ule Mwarabu unaona pale, kazi yake ni kusomea watu mambo ambayo watakuwa kesho na kesho kutwa. Akasema wanasomewa ramli, wanasomewa vibao. Kwa hivyo they go there to check for their fortune. Wanaenda pale kusomewa mambo ya kesho, ni Mwarabu. Na akasema sijui nini nakuanga na wamama ni wengi. Kwa hivyo wamama walikuwa wamepiga line, ni kama wanabishana kwa mlango wake, and they are paying. So those people are there, na wako pale katika hali ya kusomewa. Sasa wewe badala upige magoti ugojee Bwana, usikie sauti kutoka kwa Bwana, usikie katika neno la Bwana ambalo umesimama kwalo, unakuta ukitoka kanisani unaenda pale katika mlango ya Mwarabu akusomee ramli, unapeana mikono yako isomwe, unaenda kupigiwa hizo vitu mbao, unaanza kuambiwa vile ulivyo. Hizi vipawa vya kimapepo viko. Biblia inasema kwamba kuna msichana aliyekuwa na hiyo pepo, kazi yake ilikuwa ni kuambia watu mambo itakayotokea. And the Bible says alifanyia mkubwa wake, he made his master rich, kwa maana wengi walijaa. Lakini siku moja Paulo wakiwa wanapita mahali pale, kale kasichana kanasema hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri injili njema. Paulo akamwangalia mara ya kwanza, akaachana na yeye. Akapita pale kasichana kale kakarudi tena, kakashauti mara ya pili. Paulo akaachana na yeye tena. Mara ya tatu Paulo akasema this spirit have got no order. Ikabidi Paulo akemee hiyo roho. Alipoikemea kile kipawa kikatoweka. Na hiyo ndio ilifanya Paulo na Sila wawekwe korokoroni, kwa sababu watu wa ule mji waliwainukia, kwa sababu aliyekuwa anasoma ramli katika nguvu za mapepo inaitwa roho ya uaguzi. Kwa hivyo ikawa kwamba wale watu katika tradition wanaenda katika hali ya Ukristo, lakini wanafuata miungu mingine. Mungu akasema asionekane kwenyu mtu wa aina ile. Verse 11 akasema wala mtu arogae na kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Hii ni mambo ambayo inafanyika kwa watu ambao ni Wakristo. Unakuta mtu akitoka hapa anaenda kwa uganga, mtu akitoka hapa anaenda kwa uchawi. Si niliwaambia kwetu watu wanasema ameokoka, lakini wameweka majini kwa nyumba. Ameokoka lakini amebeba vitu vya kihirizi. Anasema napenda Ukristo, nafurahishwa na mahubiri ya Pastor Maina, lakini akitoka kuna nguvu ingine lazima aende abebe. Kwa hivyo lazima aende kwa wachawi, lazima aende kwa waganga. Amechanganya mambo ya utamaduni ya kwao. Amepelekwa, Bwana Yesu asifiwe. Amepelekwa na mtu mwingine ambaye anajua hizi tabia. Unakuta kwamba hirizi ako nayo na imani ambayo si katika Kristo. Mkiomba kwa jina la Yesu, yeye amebeba kasanamu kake, Mungu ambaye alipatiwa. Akitoka hapa lazima ataenda kuoga na maji ya wachawi, lazima ataenda kuoga na maji ya mganga, lazima atatamka maneno fulani. Ukiingia kwa ofisi, badala uingie katika hali ya kushukuru, thank you Lord for this office and now I bless this office in the name of Jesus. Unakuta kwamba yule mtu akiingia mahali pale, anaingia katika maneno aliyopatiwa na mchawi wake.
Kwa hivyo atanena maneno ya kiuchawi. Aliambiwa semange rabababatoto. Wanafikiri amejinogora, lakini ameachilia. Lakini anasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaenkati maneno ya kiuchawi. Kuna wale ambao wanaongea na wafu. Kwa hivyo nakuta mtu anasema niliongeleshwa na shushu, niliongeleshwa na guka. Anakuta kwamba waliokufa ndio watu ambao wanampatia ushauri, lakini sio aliyekufa, ni pepo imejibadilisha kwa sura hiyo, kwa sababu ni kitu kimeendelea katika ukoo wao, ni kitu kimeendelea katika kikwao, katika utamaduni wao. Kwa hivyo ameweka utamaduni, ingawa ameamini Kristo, lakini shosho akimwambia kitu hicho ndio atashika zaidi. Huyo mtu anachanganyikiwa, maisha yake inachanganyikiwa, ndoa yake inachanganyikiwa, kwa sababu ameenda kuchanganya Ukristo. Kwa hivyo huyo si mwombaji wa Mungu, ni mwombaji wa miungu. Haleluya! Angalia jirani yako, mwambie unasikia hiyo? Haleluya! Kwa hivyo kuna watu ambao mambo yamechanganyikana. Ni jambo gani unafundisha mtoto wako? Praise be to God. Unamfundisha nini? Akiona kitu fulani, akiona ndege fulani, akiona mnyama fulani, akiona mdudu fulani, unafundishanga nini mtoto huyo? Bwana Yesu asifiwe. Utamaduni ulikuwa unasema kwamba ukisikia huyu ndege anaitwa owl, huyu anakuwa na macho ya mbele naangalia namna hii kama mtu, na anageuza kichwa 360 degrees. Anaitwa nini kwenu? Buni. Buni. Na Kijaluo? Ndula. Na Kibaluya, my friend? Jitu tu. Kwetu anaitwa dudu. Bwana Yesu asifiwe. Na imani nasema akisimama kwa mti, akilia na kutoa sauti, kuna mtu atakufa. Kwa hivyo mimi nililelewa nikijua dudu akilia kwa mti kuna mtu atakufa. Kwa hivyo alilia hapo kwetu nje. Mama alifanya tulie, akasema Gai, no ushora kwa wetu, nani anakufa kwetu? Angalia imesimama hapo na inalia. Sasa nikashindwa, okay, ni nani anakaa kukufa? Unaangalia mtu kwa sababu imelia. Lakini nikashangaa nilipoangalia tena katika YouTube, nikaona the same bird. Wazungu wanamlea, anakaa naye kwa nyumba, anamkalia hapa. Alikarokota kakiwa katoto kadogo kule chini, akakalisha chakula, kamejua ndio mama yake, anakaa nako kwa nyumba, kanaruka nje, kanakuja kanamkalia, na amekaa nako kuna nywele ya white. Traditions that makes people not go forward. Ukijenga utakufa. Kwa hivyo ukitaka kukaa vizuri, kaa kwa nyumba ya mabati na ya nyasi. Kwa hivyo unakaa masikini, wengine wakikaa nyumba za mawe, na wanakuja kukaa vizuri hapa, lakini nyumbani hawezi kujenga. I want to say this, traditions zimefanya watu wakose kumwamini Bwana inavyostahili na wamekaa maisha ambayo sio yao. Leviticus amesema kuna nila mlivunjwa ili muweze kwenda ikiwa your shoulders ikiwa high. Hallelujah. That is all about salvation. Verse 12. Kwa maana mtu atendayo hiyo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama mbao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tukienda katika vijiji, mahali popote tutakapoenda, we shall never go with your traditions. Niliwaambia mama yangu alikuwa ameajiriwa na Mswahili Mombasa. Watu hiyo nyumba walikuwa wanaona kazee kamezeeka, kanapita pale na wanatetemeka ati ni babu. Na wakati amepita mnatulia nyinyi wote. Lakini unakuta kwamba mama kile ambacho anaona wao wanaona, yeye haoni. Sasa alikuwa anawaenjoy. Anauliza sasa ni nini nyinyi watu? Wacheni hii maneno, uchesi tu wa udogo wake. Wacheni hii maneno.
Why, nini basa? Nini mnaangalia anatupa mateke wapi hapa? She can see nothing. Lakini wao utamaduni wao umeruhusu mapepo yaonekane katika macho yao iwatie hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want to say this, ya kwamba kuna watu ambao wamebeba utamaduni umewafanya ni kama watumwa. Kwa hivyo ukipata mshahara, panda gari, enda kwa mganga fulani ukagangwe. Ukipata pesa, tuma pesa yako kwa mganga fulani akutamkie. Unamjua Bwana, lakini tradition ya kwenyu inasema lazima bibi akiolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme hivi, na nilisema hapa wakati mwingine ya kwamba mpaka tradition hii ambayo tukienda kuchukua msichana, wazee wa ile boma wanasema kwamba lazima abariki bibi na bwana harusi kwa pombe. Kwa hiyo anachukua muratina anatemea watoto wetu na wameokoka. Na tukijua hapa Kenya vile pombe imeua vijana wengi. Kwanza kwetu Central vijana wameuawa. There are traditions that we need to leave behind. Na inakuwa kwamba, and that's why I love my father-in-law. When I was marrying this girl, wale baba zake wakubwa walikuja kusema kwamba lazima tubarikiwe na pombe. Lakini baba ya mke wangu akasimama akasema, we are Christians and this house is for Christian, is a Christianity house. Akasema mambo ya pombe out, na akatoa hasira. Akasema out. Huyo mzee abarikiwe. Akasema out, na alikataa maneno yale. Na akasema hao hatutachanganya hata wameokoka. Na mimi nikafurahi, baba yangu akasema hivi, nimeambiwa na huyu mzee, hivi ndivyo tulivyo, hatuwezi changanya imani. Na ndiposa unakuta kwamba kubariki mtoto kwa sababu ni babu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakunywa mbake, anavuta mbake, alafu sasa anasema mtoto wangu lazima nimbariki, na tradition nasema ibarikiwe, ile mate ya mbake anatemea mtoto wako, hauoni anamletea mtoto wako struggle from the word go. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuita purposely amtemee mate na muratina, mate ya mbaki na muratina, pombe, alafu anasema mtoto abarikiwe. Kwa hivyo mtoto anaendelea katika maisha, anasema alibarikiwa na babu yake, alibarikiwa hata na babu ya babu yake. Huyu mtoto amependwa, amebarikiwa, anakuwa anaonekana ni kama anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, anapata kagari, amepata kazi, nasema baraka za babu yake. Baada ya kufika umri fulani, unakuta kwa sababu ya pombe anakufa premature death. Mnasema sasa nini imetendeka? Kumbe kilicho ambacho kimembariki si cha muda mrefu, ni moto ya imekauka ya nini? Ya mahindi, inawaka vrr, inaisha ka. Lakini wokovu wa Yesu, Biblia inasema kwamba ni yeye anakupa ability to create wealth, na anasema katika utajiri huo Mungu haongezi huzuni. Haleluya! Baraka zake ni baraka za kuachia watoto na watoto watoto wako. Lakini unakuta kwamba kuna wale katika tradition, na hapa ndipo lazima tuweke mipaka. If you are saved, you have to put a boundary. Will I please God in this type of tradition? Bwana Yesu asifiwe. Will I please God if I take my children to this woman who is a traditionalist? Will I please God in this? Is my salvation right? Na wengi utakuta kwamba wakiingia mbinguni because of mixing tradition and salvation, wakifika mbinguni watakataliwa, wataambiwa kwamba mlikuwa mnaomba miungu, you are not praying to God. Mnaongea na watu ambao wamekufa. Watu ambao wamekufa ndio ulikuwa unategemea, alafu pia unategemea sauti ya Bwana. Crusade ikiitwa, unakuja uombewe na mchungaji. Wakati ya prophet amepatikana, unataka prophet akunenee. Baada ya kunenewa na prophet, unatoka tena mahali pale, unaingia tena kwa traditional. Unakuta kwamba kuna roho ya kutupiwa ili uongeleshangwe na mababu zenu, na upelekange chakula kwa kaburi la babu yako. Utapeleka chakula kwa kaburi ya Ya babu yako kwa muda mrefu. Baba yako mliongea na yeye lini mara ya mwisho? Enda uchukue pombe, alikuwa anapenda pombe hii, enda umwage, atakunenea. Na unakuta kwamba umeokoka, unaenda kwa kaburi, unaletewa pombe, na kwa sababu hutaki kuonekana unajificha, alafu unasema baba ni meme babu, unamwaga ile pombe, alafu ukimaliza unakuja hapa try Jesus, hallelujah, wewe umechanganyikiwa. You are confused Lord. Mungu akusaidie. Hallelujah. Kwa sababu ya masaa yote tu nisome hii ya mwisho. Tuone Yesu na yeye alisema nini kuhusu tradition and Christianity. Sijui nasoma na Kiswahili ama nisome kwa Kiingereza. Acha nisome na Kiswahili. Kitabu cha Yohana, John 15. John 15 nitasoma kuanzia verse 18 and 19. Kwa Kiswahili inasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa hivyo hapo kuna kitu ambacho Yesu alisema kwamba nyinyi sio watu wa ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu utawachukia kwa maana kuna mambo. Kwa hivyo utakapochukiwa na watu wa kwenu kwa sababu kuna mambo umekataa, ujue kwamba walimchukia Yesu kwanza. Walimchukia Yesu. Yesu alipigana na Mafarisayo katika hali ya tradition things, kipindi cha grace dispensation. Alipigana na Masadukayo. Na hapa ndipo nataka kusema kwamba kuna kitu ambacho hufanyika, na kinachofanyika katika hali yako ya Ukristo kinakuondoa kabisa. And let me tell you this. Kuna wale ambao wameokoka lakini bado wanang'ang'ana na maisha. Wameokoka lakini wanang'ang'ana kwa maana kuna mahali waliingia very deep katika mambo ya tradition. Waliingia very big, very deep katika mambo ambayo si ya kiungu. Kwa hivyo unakuta kwamba ameokoka kwa kanisani lakini hajadisconnectiwa, yale mambo bado yanamfuata. Yale mambo bado yanamfuata kwa sababu alikuwa very deep in other things. Alikuwa very deep, especially these parents ambao walitupigania uhuru wetu. Kuna mambo ambao walichukua kama oath, na ile oath ilikuwa na maneno mazito. Ile oath ilikuwa na tabia fulani ambazo hazikuwa zinaridhisha. Wengine waliambiwa mpaka walale na wanyama kama oath. Na unakuta because of this, hata baada ya kuokoka unakuta kuna mambo yanamfuata, usherati unamfuata, usherati unafuata watoto wake. Hata watoto wake wakijaribu kuwa wazuri, lakini wanafuatwa na mambo ya uzinzi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo walifanya ng'ambo ile, na alipookoka. Na hapa ndipo unakutanga kuna wakati injili hapo inakuwa conflict kiasi kidogo tu. Let me mention this as I finish. Unakuta kwamba mtu anasema nimeokoka na nimesamehewa dhambi. Ni ukweli kabisa, hata mimi nimeokoka na nimesamehewa dhambi na nimeokoka, na hata leo nikienda mbinguni nitaingia mbinguni, lakini niko duniani na nilipookoka kuna mahali ambapo Mungu amenitoa, na lile jambo huwa linasumbua. Na unakuta kwamba ni vizuri, I usually say this, ni vizuri kutoa. Unakuta kwamba unasema because of things that I'm fighting, the place I came from, ile dhabihu nilitolea shetani ng'ambo ile imeaffect wokovu wangu mpaka siku ya leo. Nimeokoka lakini sipendi inavyostahili. Na Roho wa Mungu anakuongoza na kuambia ni jambo fulani. It is be good to raise a sacrifice because of certain situation in your life. Na unasema I'm raising this sacrifice in the name of Jesus kwa sababu nimeokoka and I want to detach myself Katika mambo niliyotenda, because a vow is broken by a vow. An attachment is broken by detaching yourself to another altar from the altar that you are before. Let me give examples, paraphrasing because of time. Wakati ambapo Yesu aliponya wale waliokuwa na ukoma, the Bible says walikuwa ni wangapi ambao waliponywa wote pamoja? Mmoja akarudi kushukuru. Bible study people. So walikuwa 10. They were 10 leprous people. Waliponywa wakaambiwa mmepona na mwende mjionyeshe kwa makuhani. Walitoka wakiwa wamepona, walishukuru. Kwa hivyo walipona na wamerudi nyumbani, kuhani amepiga tik na wakasema ni Yesu ametuponya. Huu ni muujiza. Congratulations. Lakini kuna mmoja alirudi kwa Yesu. Na huyu alikuja kushukuru akijua mahali ambapo Yesu amemtoa na mapito ambayo amepitia. Huyu akarudi kwa Yesu. And I believe those not written. Hakukuja tu kusema ni asante. Asante walisema walipoponywa. Lakini huyu alikuja na sadaka, alikuja na sacrifice, alikuja katika njia ya kuonyeshana shukrani. Jesus called it thanksgiving. Na akasema were they not 10? Lakini huyu mmoja amekuja kushukuru. Yesu kuna kitu alisema kwa huyu ambaye hakusema kwa wale wengine. Alisema kwa huyu, be made whole. In other words, hawa wamepona na ukoma, lakini pengine akizaa mtoto na mtoto wa mtoto wake anaweza kuwa na ukoma, pengine the third generation inaweza kuwa na ukoma. Huyu pengine akikaa watasema babu yake alikuwa na ukoma, kwa hivyo ameiga babu yake, generational curse. Lakini ikawa kwamba huyu aliambiwa be made whole. Hivi ni kumaanisha yeye na kizazi chake hakuna ukoma tena. Alikuja kushukuru. Hallelujah. Coming back to the altar that healed. I give you another example, the last one. Zacchaeus, the short man, amepanda juu ya mti na amekaa pale akitaka kujua huyu Yesu. Amesikia sifa zake, ametazama Yesu akiwa chini. Zakayo, Yesu akamtazama akamwambia, leo nitakuwa mgeni wako. And the Bible says, wakati ambapo Zakayo alisikia vile, akashuka kwa furaha na akampeleka Yesu katika nyumba yake. Na ikawa kwamba wageni wake, Mafarisayo, Masadukayo, the other tax collectors, watakuja kwa nyumba yake kwa sababu mgeni mheshimiwa amekuja. Na ikawa kwamba Yesu atazungumza mambo ya ufalme mahali pale. Na akazungumza mambo ya ufalme, wakakula wakakunywa. Zacchaeus alipojua yeye ni nani na akajua tabia zake, hakumalizia tu kwa chakula na Yesu amuombee na aende. Lakini kuna kitu alifanya. Akasema, kwa sababu nataka nikombolewe na matendo yangu yote. Akasema kile nilicho nacho nitapatia masikini, na akachukua akapelekea masikini. Na kisha akasema, na kama kuna mtu nimenyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alitaka awe free. Kama kuna mtu nimenyang'anya, nitamlipa maradufu. Wakati alifanya vile na akanena maneno yale, Yesu akatamka neno ambalo hakuwa amelitamka hapo mbeleni. Akasema wokovu umeingia katika nyumba hii. Kwa hivyo mbeleni ingekuwa ni kutembelewa na historia ya kukulisha Yesu na wageni, na hiyo ishie hapo. Lakini kwa matendo zaidi ya hiyo, zaidi ya wokovu, zaidi ya kufurahia Yesu, zaidi ya kupokea Yesu, akafanya tendo ambalo Yesu alisema na wokovu umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tradition gani imekuhinda ambayo imekushika? Praise be to God. Nilikuwa nasikia mhubiri akihubiri ambaye namuona kwa runinga na huwa namfuatilia wakati mwingine nikitaka kusoma tu uchungaji wake. Sitamtaja, lakini alisema, pengine wale wanafuatilia watajua. Akasema kwa sababu amekaa maisha ya jela, amenajisi wa mama, amepiga watu, amemwaga damu, ameua, amefanya nini. Akasema kwamba yani historia yake imeenda hivyo. Na baada ya hapo akaja akawa mchungaji. Kwa mchungaji ni kuzuri. Kwa hivyo aliokoka, akapakwa mafuta na akawa mchungaji. Lakini alipoingia katika uchungaji, Kwa sababu kuna mambo ya kale ambayo lazima adetach ingawa ameokoka. Anapohubiri Yesu alipata mapigo. Na mapigo ya kwanza ni alisema katika ushuhuda wake ni kwamba alipata 3, mke wake alipata 3 miscarriages. Na ikawa kwamba jambo la pili ikawa kwamba na yeye pia akagonjeka shingo mpaka anaambiwa avae ile kala ya kusimamisha shingo. Ukisikia hadithi yake vile alipelekana na hiyo shida katika Injili, today is a very famous pastor, ako na vibrant people, lakini mapigo, kwa sababu katika madhabahu, katika maisha yake hakuna mahali ambapo alidetach katika mambo ya tradition. Kuna jambo ambalo lilikuwa linamfuata, matendo ya kale. And guess what? Baadaye hata mke wake aliaga. Leo hii anahubiri, ndio ako na kanisa, lakini there's some bitterness in this man of God. There's a lot of bitterness. Sometimes ninaangalianga because I get the revelation. Why bitterness when you're serving God? Why bitterness despite being blessed? Why bitterness despite having a congregation, 1,000 plus, big church? Why bitterness? It's because there are things that were there ambayo ilikushika, some covenant, because kwa wachawi ameenda, kwa waganga ameenda, ushirikina amebeba, mambo mengine amebeba, lakini hata akimtumikia Bwana kuna mambo ambayo utakuta Mungu atakuzungumzia individually. In fact, to those that God loves, God will speak to you. Anakuambia take a certain sacrifice to a man of God because of love. Bwana Yesu asifiwe. When you are planting this church here to be where it is today, I told you the story ya kwamba wachungaji wengi wamejaribu makanisa pande hii wakati nilikuja over 10 years ago. Na ninaambia hata na mzee wangu wako hapa, many died. Wachungaji wengi walishindwa. Lakini ilipofika ni wakati Mungu amenileta, nikifikiri ni mzaha, niliona kwa kesha mpaka waganga wakizunguka kanisa letu pale Ngimo. Waganga wanazunguka tukiwa kwa kesha, mtu anakuja ameleta mganga kanisa lirogwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mko hapa na iwe shangwe na ako pale na masherehe zake pale, alikuwa anafanyia pale kwa Matikani pale. Kwa hiyo kanisa yetu pale kwa Busta. Asha kaniita kaniambia, pasa kuja ujione. Nakuta mtu amevaa skin na mashells na nini, ana incut. Na ndiposa naambianga mkiomba muombange serious. Wachawi wana incutingi serious for you to die. Ananenanga maneno katika seriousness yote. Kwa sababu hata nilipomkaribia hakuniona. Nilitaka kusikia kile anafanya. Alafu nikafanya wewe nini nafanya? Jamaa akatoka. Kwa hivyo alikuwa deep. Kwa sababu kule kuna sifa na yeye ameleta uchawi na ameletwa alipwe aroge kanisa. Naye Mungu aliyeona akajua ile ardhi nimetumwa. Akaniambia kabla uplant kanisa, nataka utafute a certain, aliniambia katika ndoto, tafuta a certain amount, take it to this, na akaniambia specific, take it to this man of God. I want just to be sincere because hili jambo ni jambo la baraka, pengine Mungu atakunenea. Mimi nilionyeshwa na huyo mchungaji akaniambia kwamba mimi nataka uninunulie meza. Meza ilikuwa kama hii kanisa. In fact, I see this church, I see the same table. Kwa hivyo hii ni mambo ya kiroho. Akaniambia nataka uninunulie meza yangu ya kufanya mkutano, conference room. Nataka hiyo meza si ya pesa kidogo, ni ya 80,000. Aliniambia ni ya 80,000 kwa mdomo wake, na ni kwa ndoto, na nimefunga. Na ni mtu ambaye namheshimu. Nami nilipoamka nikasema amesema 80, sitapeleka 80, napeleka 100. Niliamka na mke wangu tukaenda kwako huyo mtumishi, nikampatia maneno Mungu ameniambia. Akaniambia sasa kama kuna kiwango unaenda umekubalishwa katika mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno aliyotamka ni maneno mazito na mazuri. But listen to this. Wakati ambapo nilipeleka na akanena maneno, that was the only time. Na tumeng'ang'ana years tukijaribu kununua kiwanja, mara ngapi tumefanya na hata zipiti. Lakini nilipotii kwa hii sauti moja, whatever was impossible, tukanunua hii kiwanja na tukanunua kiwanja ya kanisa letu la Kenani double, kwa sababu kuna traditions zingine lazima sacrifice ama altar iweze kuinuliwa kwenda kiwango kingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningewapatia mifano mingi, lakini I want to tell you, there are you people, some of you are so detached to tradition. And for you to be set free, you have to raise an altar. And number two, you have to confess. Usifanye mambo kisirisiri. Confess it. Wale wachungaji wako na upako, wale wachungaji ambao wameinuliwa, huwa wanasema nilikuwa murogi, nilikuwa naenda kwa wachawi. Akina Margaret Jian anasema nilikuwa mchawi, nilikuwa nimefundishwa uchawi na mganga wangu, nilikuwa nakaa na wachawi. Unasikia mtu anasema nilikuwa mganga, nilikuwa muuaji, nilikuwa mwizi. Mtu ana confess, akiconfess ana overcome that power, and because ni detachment anapata upenyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo unajua kwamba umekuwa kwa mganga, wengine wengi wanaanguka katika grace. Ile grace ni kwamba pengine mchungaji akuje hapa ahubiri kama ule muhindi, ama mtu atoke kama bishop wetu akuje aseme, kama unajua umeenda kwa mganga, umepatiwa irizi aina yoyote ama ukachanwa, kuja hapa mbele, utapata hiyo neema, kwa maana akikuombea katika ombi la siku hiyo amenenewa na Mungu, na akikupaka mafuta waweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu lazima, na haiti watu ambao hawajaokoka. Anasema najua umeokoka, lakini najua ulienda kwa waganga, ulienda kwa uchawi, ulienda kwa irizi, umekuwa kahaba, lakini umeokoka. Kahaba, umelala na wanaume wengi, hata jamii yako sasa unataka kuolewa, hujui kama utashinda. Kama unajua, na ni mtu amekuja akiwa mgeni, unakuta wakati unakuja kwa neema hiyo, grace hiyo inakuwa ya kukufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio vizuri ukae ungojee mtu aina hiyo. Unakuwa mtu mwerevu ambaye anasema this was my traditional belief. Nimekaa na waganga, nimekuwa kwa devil worship, nimekuwa kwa Illuminati, nimekuwa na uchawi, baba yangu amenipeleka kwa waganga, tumemwaga damu ya nyama, tumefanyiwa, lakini nataka kukombolewa. Unakuta you have to testify some things, you have to confess, you say it as they are. Na ukikuja ndiposa mchungaji anakuwa na easy work ya kudetach, and with that unakuwa you are no longer an idol worshipper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo kwamba kuna wale ambao wameshika traditions, and because of that tradition yenu imekufanya uwe idol worshipper, because you stay and you dwell according to tradition, at the same time uko kwa Mungu. Mambo haya tunaonanga wakati gani? Simama sasa nikwambie tunaonanga wakati gani. Simama nikwambie. Usimame. Nataka mwende nyumbani. Haleluya, sasa imeisha. Mambo haya tunaonanga wakati gani? Wakati ambapo msichana anaolewa, tutajua kama familia yenu na wewe kama mumedetachiwa katika tradition. Wakati ambapo harusi inafanywa again, tutajua. Kwa maana katika tradition wengine watakuja kuharibu harusi yenu, wengine watakuja kuharibu ndoa yenu, wengine watakuja kufanya tabaka za kwenu. Tunajua hii tradition, wakati unafanya harusi walisema nini tulipopeleka mahali, tutajua kwamba hapa kuna shida. Na wakati mwingine tunajua mambo haya wakati wa kifo. Wakati kumekufa, kuna mambo ambayo utaangalia. Kuna mahali nilienda kuzika, nikaangalia mambo ambayo imetendeka, nikakosa neema ya kuzika. Nikaangalia nikasema hawa sijui hata unaenda unashindwa utaanzia wapi kuhubiri. Hawaamini Mungu wako, wamekuita kama pastor ndio, lakini sasa tradition hizi. Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata ukiendelea wakimaliza kuhubiri, watachukua mwili wao, watapeleka kwa kaburi ya tradition yao, watamwaga damu kwa hiyo kaburi, watafanya, unashindwa ulikuwa unafanya nini? Ungeacha waendelee. So tunajua mambo haya katika mambo haya matatu. Lakini kama sasa hivi tuko, tukienda ushirika kwa Samuel ameokoka. Kwa Sasama ameokoka, Mama Rubia ameokoka vizuri, hatutajua. Lakini ikifika siku hiyo ndio tutakuja kujua kwamba kumbe kuna badilikanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But I want to tell you that traditional beliefs is idol worship. Mungu atusaidie sana ya kwamba tutakuwa kama vile neno limetuambia, tusiunganike na watu hao. Tumesoma tusiunganike na watu hao katika kitabu cha Deuteronomy.
Mtakapoenda katika nchi nitakayowapatia. Kwa hivyo Mungu ametupa hapa, wacha tusimame ngimo hii na Yesu. Haleluya. Tusimame harvest hii na Yesu. Tusimame hapa Machakos na Yesu. Vibango vya wachawi vitajaa kwa vitingi. Hata vibango vya kusema mganga zitajaa. Tutasikia kuna mwombezi mahali fulani. Tutasikia kwamba kuna Mwarabu mahali fulani. Lakini I want to finish by saying tumepatiwa ardhi hii, tumtetee Yesu. Halo. Halo. Salimia mwenzako, mwambie mtetee Yesu. Na ukimsalimia mwambie tu nini umepatiwa waganga uko naye. Mwambie hiyo bango, hiyo chain, hiyo wrist, kwa kiuno, nini umeficha kwa mfuko. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Umemsalimia, mwambie mtetee Yesu. Haleluya. Na sio nikimsalimia. Si umepatiwa nchi hii? Mwambie mtetee Yesu. Haleluya. Amen.
Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu.